Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Tunazungumza ni mshambuliaji ambaye anatajwa kama anaweza kuwa ni mrithi wa Fiston Kalala Mayele. Kama mambo yatakwenda sawa, Mizi atatambulishwa na Yanga, lakini so far bado hajatambulishwa. Kumrithi Fiston Kalala Mayele nadhani unatakiwa kuwa na kitu special. Kwangu mimi ninachotegemea, Yanga wametengeneza pesa kubwa sana kupitia mauzo ya Fiston Kalala Mayele. Tunazungumza zaidi ya bilioni 2. Nilitegemea replacement ya Fiston Kalala Mayele awe ni mshambuliaji wa viwango vya zaidi ya Sudi. Si mshambuliaji mbaya kwamba hafungi magoli na hana movement. Namuona kabisa kasi yake, ana kasi, anafanya mikimbio, lakini nilikuwa nategemea level tofauti na Sudi. Kwa sababu tunazungumza msimu ujao Yanga wanatakiwa kufanya vizuri zaidi kwenye ligi, kwa maana yake wanatakiwa kutetea ubingwa wa ligi, lakini pia kombe la FA. And then huku kwenye CAF Champions League ushindani umeongezeka, kwa sababu sasa hivi ukitolewa hakuna nafasi ya wewe kushuka au kushirikisho. Kwa hiyo vilabu sasa hivi vinazidi kuimarika zaidi, vinafanya usajili wa hali ya juu zaidi. Kwa hiyo nilitegemea hata kwa upande wa Yanga wangeweza labda kutafuta mbadala ambaye atakuwa ni level ya juu zaidi. Kwa upande wa Fiston Kalala Mayele tunazungumza mshambuliaji ambaye amefunga zaidi ya magoli 35 kwenye mashindano yote msimu uliopita. Movement alizokuwa nazo, stamina aliyokuwa nayo, kiukweli sioni kama Sudi anaweza kufanya kile kitu. Yes, anaweza akaja akaperform, lakini sina hiyo 100% kwamba anaweza kuja kufanya kile ambacho Mayele alikuwa anakifanya. And then kitu kingine ambacho kinanitisha, ukitazama toka mwaka 2018 19 ule msimu kuja msimu uliopita, tunazungumza ni kitu kama misimu minne hivi, amebadilisha timu 8, yani amecheza vilabu 8 tofauti. Hapo nakuwa napata shida kidogo. Yani wewe kama ni mchezaji hatari kweli kweli, ni ngumu sana yani kila msimu unatumikia vilabu viwili, yani average hiyo. Aidha ana tatizo la injury au kiwango chake kiko down. Kwa hiyo kiukweli mimi nasubiri tu kuweza kumuona, na umemsikia jinsi ambavyo Arsenal kutoka Burundi, jinsi ambavyo alikuwa ana mention kwamba amekuwa ni chaguo la pili hata katika timu ya taifa ya Burundi kwa sababu Caleb amekuwa anafanya vizuri. Yes, kuna kipindi alichukua nafasi akawa anacheza mwaka 2022 mwezi wa 11 kwenye qualification, lakini tunavyozungumza 2023 Caleb ndo amekuwa first starter kwenye timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kuna machaguo ambayo Yanga angeweza kuangalia zaidi. Maybe Sankara Karamoko kutoka ASEC Mimosas, Andy Boyeli top scorer ligi ya Zambia. Unaweza ukamega kidogo pesa ya Fiston Kalala Mayele ukaenda kuchukua wachezaji hao ambao unahisi watakuja kuleta kitu special zaidi. Yes, kama watamsajili Sudi, mimi matumaini yangu makubwa sana yatabaki kwa Kennedy Musonda kwamba ndo mtu ambaye anaweza kuiongoza vizuri safu ya ushambuliaji ya Yanga msimu ujao.
Jobwe, unasemaje bwana kuhusiana na taarifa za Sudi? Sudi ni mchezaji ambaye yuko huru, free agent.
Kuwa free agent it's not a, sio issue. Kwa sababu inawezekana contract yako imeisha na hauhitaji kuendelea kuwepo hapo, unahitaji kwenda sehemu nyingine. Seme Barcelona sasa wamechukua Ilkay Gundogan akiwa free agent bana. Kwa nini mchezaji mbaya? Ni mchezaji mzuri.
Sasa fananisha Ulaya na huku bwana.
Kwa hiyo mimi si kuwa free agent kwangu sio shida. Haijawahi kuwa shida kwangu.
Kweli.
Shida ni mchezaji wa aina gani?
Kiafrika unaona sio, haina shida.
No, kwangu mimi sijawahi kuona kama ni shida.
Yule mchezaji ambao Young Africans walimsajili last season, alikuwa ni nani?
Bigirimana.
Yes, Bigirimana. Alichukuliwa kama free agent, eh?
It doesn't matter. Yani kuna mchezaji ambaye unaweza ukamsajili ukatoa pesa na bado isiwe kitu.
Alifanya kitu gani? Tunajaribu kurifaa kidogo.
Yani kuna mchezaji unaweza ukatoa pesa na bado ikatokea tu hivyo hivyo. Kwangu mimi kumkubali mchezaji au kutokumkubali hakuhusiani na situation yake ya mkataba. Awe kanunuliwa awe ni free agent, hiyo ni swala lingine. Sio kama wananielewa mpaka hapo. Concern yangu mimi ni aina ya mchezaji anayetoka na anayeingia. Uhalali wa kuondoka kwa Fiston Mayele kutahalalishwa na yule ambaye anakuja. Umeelewa? Yani Wanayanga nao wamekaa katika njia ya kwamba wana imani na viongozi kwamba wataleta mchezaji mzuri. Lakini atakapokuwa huyo ambaye amekuja hajafanya vitu ambavyo walikuwa na vitaraji au vitu ambavyo alifanya Fiston, watu wataanza kuhoji kwa nini kulikuwa na sababu ya kumuuza Fiston.
Licha ya kwamba sasa hivi wanazungumzia pesa ambayo wameipata baada ya mauzo yake, lakini baadaye timu ambavyo ita underperform watu wata question kuto kuwepo kwa mchezaji kama yeye. So mi binafsi sijamjua vizuri sana Sudi na siwezi kuweka imani yangu kwake. Na nakuwa tu mwazi, siwezi kuweka imani yangu kwake kwa sababu sijamjua sana.
Kwa Sudi.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kwenye mtumbwi wa Sudi umechoropoka.
Sijaweka imani yangu, niwe tu mkweli.
Penateka uko kwenye mtumbwi
Nikisema sijaweka imani yangu, it doesn't mean kwamba ndo akija hapa akafanya vizuri sitomkubali.
umeeleweka.
No, kwa sababu simjui vizuri so far. Kwa hiyo siwezi kuweka imani yangu kwake.
Jibu lako lilikuwa linatosha tu.
Sema tu wazi, naomba ninukuliwe vizuri hapa kwamba si imani yangu sijaiweka kwake mpaka atakapokuja kuniprove wrong.
Kwa Sudi.
Kwa sababu siwezi kuweka imani kwa mtu ambaye simfahamu vizuri.
Lakini mchezaji ambaye anachukuliwa kama free agent anaweza akawa pia ni mzuri.
Babu, kuwa free agent kwangu sio shida, sio shida hata kidogo. Shida yangu mimi na Sudi ni kwamba bado sijamfahamu vizuri Sudi. Kwa hiyo siwezi kuweka imani yangu kwake kwa sababu viatu anavyotakiwa kwenda kuvivaa.
Unahisi anaweza akawa ni Sudi ambaye umecheza naye utotoni.
Na tunaweza tukawa tunazungumzia hivyo, alafu anaweza asiwe mtu ambaye anachukuliwa. Of course hizi ni tetesi tu ambazo bado zinazungumzwa. Probably. Kwa inawezekana hata asiwe yeye, akaja mtu mwingine tofauti kabisa.
Yeah.
Ila tu amezungumzwa kwa ukubwa kwa sababu ndio ambaye amevumishwa kuanzia tangu jana taarifa ilivyotoka ya Fiston imekuwa hivyo. Kwa hiyo in case kama ndio yeye, basi mimi naweka wazi kwamba imani yangu haiko kwake.
Ila
Kwa mpaka atakavyokuja kunithibitishia tofauti, nikipata wasaa wa kumuona week in week out hapa na akawa na prove vitu, no problem.
na mnukuu siku chache zilizopita, kama sio miezi michache iliyopita, nadhani mashindano ya CAF Confederation na CAF Champions League yalikuwa yanaendelea. Rais wa Yanga Hersi alinukuliwa anasema tumesajili top striker kutoka kwenye ligi ya South Africa. Sijui kama mnaikumbuka hiyo kitu.
Wakati ule kabla michuano haijaisha,
Kwamba tumesajili top striker kutoka kwenye ligi ya South Africa. So inawezekana akawa huyo top striker kutoka ligi ya South Africa.
tusubirie tuone.
Tusubirie tuone. Nadhani hata wanayanga wao wenyewe watakuwa wanamsubiri kwa hamu zaidi.
Moja kati ya makocha wakubwa sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambaye pia amewahi kufundisha soka la Tanzania, ananiambia Sudi ni mchezaji mzuri sana, na ananiambia kwamba ni kijana mwenye speed na nguvu. Huyu ni mfungaji Sudi tu,
Jina sasa mbona mtaji kocha?
Issue ni moja.
labda Sudi. Afu nyie Sudi, unajua Sudi akija hapa kila mmoja ataomba selfie.
Unajua unajua Mkule iko hivi kwenye analysis, kila mtu huwa ana mtazamo wake.
Ndio.
Kila mtu ana mtazamo wake. Mchezaji anaweza kuwa ni mzuri kwenye timu anayotoka na ligi anayocheza unakuta iko chini zaidi.
Ndio.
Afu anakuja kwenye ligi ambayo iko very competitive na mtu aliyetoka alikuwa anafanya vizuri zaidi na mahitaji ya hiyo timu ni makubwa zaidi. Ndio pale ambapo tunamlinganisha Dala.
Sudi Abdalla. Tunaungana na mwanahabari wa habari za michezo.
Wao mtaje Sudi mbona timu kafly.
Habari za michezo pale Burundi. Anajitambulisha majina yake na anatuambia kuhusiana na mchezaji huyu ambaye habari zimekuwa nyingi sana zikimhusisha kwenda kujiunga na wananchi Young Africans.
Naitwa Arsene Buchuti, Vice President wa shirika la wanahabari ya michezo Burundi. Kwanza mchezaji Sudi Abdalla, mchezaji wa timu ya taifa, ni mchezaji mzuri sana. Naweza sema kwa upande wa ushambuliaji wa timu ya Yanga ni mchezaji mzuri wa kuzuia pengo la Fiston Mayele. Ukiangalia kwenye amepitia timu ya Vital'O Rukinzo Burundi, akaenda Rwanda AS Kigali, amecheza upande wa Asia. Ni mchezaji mwenye iko na uzoefu wa ligi tofauti. Nawaza kwamba ni sure deal kwa timu ya Yanga, akiwa na wachezaji wa katikati wazuri atafanya mambo mazuri.
Hii ya kuwa free agent ni kama Yanga itakuwa wanacheza karata ili kujua ubora wake halisi.
Umesema kwamba ni mchezaji free agent, hiyo ni kawaida. Hata Ulaya wachezaji wanaweza kuwa free agent na wanakuwa wazuri kwenye ligi.
Lakini kuwa free agent ni kwamba ni kama hana soko, kwa sababu mchezaji mzuri hawezi akaachwa hivi hivi.
Hawezi kukosa soko. Unasikia kwamba amekuja Tanzania. Hivi barani Afrika ukishasema ligi ya Tanzania sio Sio ligi ndogo. Wachezaji kutoka Brazil wanakuja Tanzania. Ukiangalia mchezaji kama kwenye ligi ya Ufaransa, ligi ya Uturkia, akacheza Burundi na Tanzania. Naweza sema kwamba kuna wachezaji kama wakina Sudi wanatoka Asia wanakuja Tanzania, inaonyesha kwamba ligi ya Tanzania imeshapanda level.
Sio kama unampigia debe Mrundi mwenzako aje kucheza mpira Tanzania, uwezo wake una mashaka kidogo Arsenal.
Mchezaji mwenye iko na level ndogo hawezi kuja kwenye timu ya Yanga. Timu imesha cheza final ya Confederation Cup. Naweza kwamba ameshaona talent yake. Unajua mchezaji kuna anaweza kuwa na nguvu na anaweza kuwa na ukosefu mdogo. Manake kucheza kwenye timu ya Yanga kwanza wamemfuatilia vizuri. Naona kwamba ni deal nzuri, lakini siwezi sema kwamba anashinda mpira Fiston Mayele.
Kwenye timu ya taifa kikosi cha Etienne Ndayiragije amekuwa akiingia moja kwa moja ama anaanzia benchini.
Hiyo ni kawaida kwa mchezaji. Unajua timu ya Burundi iko na Caleb. Caleb ni mchezaji mwenye ameshafungia timu ya taifa sana. Anacheza post moja na mchezaji Sudi Abdalla. Unaona kwamba Sudi Abdalla lakini sio mchezaji mbaya.
Kwa hiyo Sudi Abdalla ni kifaa.
Anafaa timu ya Yanga.
Anafaa timu ya Yanga. Jobu, tarudi kwako Hanson.